Elewana? Mwingine upande huu.
Asante. Kwa majina naitwa Jessica Joseph Charles. Mimi napenda niongezee kwa upande wa malezi. Unapomlea mtoto katika maadili mazuri, kwanza unapomlea mtoto wa bosi, jaribu kumfanya yani kama yule ni mtoto wako. Maanake unapomfanya kama mtoto wako, huwezi wewe ukafurahia mtoto wako aharibike. Utakapomlea kama mtoto wako, utamlea kwa upendo na utamfanya mtoto ataweza kuishi mazingira yoyote, asiwe na changamoto yoyote. Maanake mtoto anapokuwa na tabia njema, hata akienda sehemu nyingine akakutana na watoto wengine, hatakuwa yule mtoto ambaye yani kwamba yani analeta changamoto, hapana. Kwa hiyo mtoto utakapomlea vizuri, atakuwa hana changamoto yoyote, hata kama inatokea kwamba mzazi wake hayupo leo na kesho hayupo, anaweza akaishi kwa uzuri na asiwe na tabu yoyote. Asante.
Ehe, ameongezea hapo kwamba unapomlea mtoto kwenye maadili chanya au maadili mema, huyo mtoto anajitengeneza ama anakuwa akiwa ni mtoto ambaye anaweza kuishi kwenye jamii hata kama hayupo karibu na wazazi wake, na bado akaishi vizuri na watu. Hiyo ndo point yake kubwa.
Kwa hiyo sorry, nafikiri kuna hii point amehitaji ambayo nafikiri ndio inawaletea watu shida sana. Anasema mpe mic. Kumlea mtoto kama wako. Kwa hiyo kama sio wako unamleaje?
Yaani mtoto unapomlea kama mtoto wako.
Kwa hiyo kama sio wako unamleaje?
Hapana, yani ukichukulia mtoto kwamba huyu sio mtoto wangu, hata akiharibika, mimi sina hasara kwa sababu sio mtoto wangu.
Okay, kwa hiyo kama sio wako unamleaje? Ndio hicho nataka nijue. Huyo kama wako ndo unamlea vizuri, si ndio?
Yaani unapomchukulia mtoto kama wa kwako inamaanisha
Nimekuelewa. Kwa hiyo kama sio wako analewaje? Analelewaje?
yani unaweza akawa anafanya kitu cha ajabu ambacho sio kizuri, unajua sio kizuri, na usimwambie kitu chochote sababu unajua mimi sina cha kupoteza juu yake. Ila unapomchukulia mtoto kama wako, utafanya mtoto kwamba hafanyi kitu ambacho ni kizuri, kwa maana kwamba ili kujenga kesho yake.
Kwa hiyo maana yake mnaposema kama wako, si ndio?
Ndio.
Maana yake let's say akilia unafanyaje kama wako?
Inapasa maana yake mtoto hawezi kulia bila sababu. Inapasa ujue kwanza ana changamoto gani inayomfanya alie.
Na kama sio wako wako akilia?
Unaweza ukaendelea na mambo yako, maana yake si unamchukulia tu yani kwamba mimi hata akilia mimi hainisumbui kwa chochote, lakini mtoto unapomchukulia kama wa kwako hata kama sio wa kwako, it means kwamba yani utakuwa na uchungu naye, kwa maana anaweza akiwa anafanya kitu kibaya, unajaribu kumsikili, yani kumwambia ili aache kile kitu anachokifanya.
Okay. Wewe Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Okay. Unajua ule mstari wa Biblia unaosema mpende jirani yako?
Kama nafsi yako.
Huo unafikiri una maana gani hapo kwenye hicho tulichokizungumzia hapo?
Una maana kwamba yani unavyojipenda wewe ndivyo umchukulie na mtu mwingine.
Kwa hiyo anahitaji kuwa wa kwako.
Yani sijui niiwekaje ili unielewe. Yani nilivyosema uishi na
Huko kote nimesha kuelewa. Tumeenda sasa kwenye Biblia. Mimi hapa naamini Biblia, si ndio? Na wewe unaamini Biblia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa hiyo Biblia inaposema mpende jirani yako ina maana gani? Umeelezea vizuri, si ndio? Kwa hiyo kwenye situation hiyo wewe, mimi nimekupa mtoto sio wa kwako. Na mimi sitaki uishi naye kama wa kwako. Nataka uishi naye kama mtoto wa mtu mwingine, ila wewe ndio mlezi ulioaminiwa kumlea na unalipwa.
Na ndio maana nikasema hivi, mtoto unapomchukulia kama wa kwako.
Achana na wa kwako, sio wako.
Ni sawa.
Yule mtoto sio wako.
Ni sawa, sio wa kwangu.
Kwa sababu huyo mtoto mnaosema kama wa kwako, mngekuwa mtoroki mnaondoka.
Yaani
Hiyo ndio shida. Nyinyi wadada mnatorokaga, mnaondoka, mtoe taarifa, mnakurupukaga tu. Kwa hiyo tusizungumze kama wa kwenu, watoto sio wenu.
ni sawa.
Tuongee direct. Sawa kila? Hawa watoto sio wa kwenu.
Sio wa kwetu.
Tusizungumze kama kwenu, mnapenda kusema kama wa kwako, kama wa kwako. Kuna wengine kwanza hawana watoto wala hawataki watoto. Sasa unamwambia kama wa kwako hawezi kuelewa. Kwanza yeye mwenyewe hajalelewa vizuri. Mtoto wake anamleaje? Kwani hamna wazazi ambao ni wabaya kwa watoto, hawalei watoto vizuri? Kwa hiyo unaposema kama wa kwako ina maana gani? Au mjui kuna wazazi wako jela kwa sababu wameabizi watoto wao. Kwa mimi shida yangu hiyo kama wa kwako, kama wa kwako. Kama wa kwako sio mfano au niseme nini?
Foundation sahihi ya kusema kama kwako, kwa sababu mfano mimi nikikwambia chukua hii simu nitunzie kama ya kwako, lakini wewe simu yako unaitupa tupa ovyo huko, unaenda gana unalewa huko. Mimi simu yangu sifanyi hivyo, lakini wewe ndo kama wa kwako ndo hivyo. Kwa mfano kama wa kwako kuna wazazi wanapiga watoto, si ndio? Lakini inawezekana mimi sipigi watoto. Kwa hiyo kama wa kwako maana yake nini? Jamani, tumezungumza maana ya maadili, si ndio? Akila. Mnajua kama maadili yako tofauti duniani, Kila nchi, kila makabila na maadili tofauti. Kwa hiyo ukisema kama wa kwako kwa Wasukuma ina maana gani? Kwa Wachaga ina maana gani? Kwa Wajaluo ina maana gani kama wa kwako? Kwa Wanyakyusa ina maana gani? Kwa hiyo wewe ni Mkristo na mimi Biblia. Pende jirani yako ina maana gani kwa huyo mtoto kwako? Sio wako? Kwani Biblia ilikuwa inasema mpende ndugu yako?
Inasema.
Inasema mpende ndugu yako au mpende jirani yako?
Mpende jirani yako.
Jirani ni ndugu yako?
Hapana.
Kwa hiyo huo mstari una maana gani hapo kwenye hii situation? Mimi nataka wewe tu mwenyewe ufikirie na wengine una maana gani hapo ukiweka kwenye huo mstari?
Yaani hiyo inamaanisha kwamba kwa uelewa wangu mimi inapaswa tuishi kwa upendo.
Haya, tumemaliza. Kwa hiyo hahitaji kuwa wa kwenu. Umeelewa? Mmesikia? Maana yake hata kutoka nje ukamkuta mtoto pale nje hahitaji kuwa wa kwako. Maana wabosi hiyo ni zaidi ya maelfu, kwa sababu tumezungumza hapa kitu chema na kibaya, si ndio? Ajira ni kitu chema kibaya?
Chema.
Semeni, ajira ni kitu chema au kibaya?
Chema.
Okay. Kwa hiyo mwajiri wako anakufanyia kitu chema au kibaya kwa kukupa ajira?
Chema.
Ndio. Kwa hiyo unamlipaje mwajiri wako? Kwa kitu chema au kibaya?
Chema.
Tuendelee.
Okay, naomba na mimi nielezee hapo kidogo. Nadhani point aliyoisema dada Jessica pale inaendana sana na swala la mtazamo ambalo liliongelea mkurugenzi Madam Joyce muda ule. Kwa hiyo linajirudia tena. Mitazamo ndio inayotusumbua watu wengi sana. Kuna wadada ambao tunawapeleka kazini, tunapata changamoto kwamba yeye anaanza kumwambia mwajiri wake kwamba hamna mtoto anatakiwa umfanyie hivi na hivi, hivi vyakula hapana, mpe hiki na hiki. Yaani yeye anataka kwamba kama ambavyo labda amemlea mtoto wake huko kijijini au yeye alilelewa, sasa ndio na yeye anataka huyo mtoto alelewe kwa misingi na taratibu hizo hizo. Kuna mwingine mpaka akawa anamwambia bosi wake, amekuja mume wako, kwa nini akamfungulie geti? Yaani sisi kule kwetu kiutaratibu mume wako akija nyumbani, wewe umeolewa, inabidi ndio ukampokee, si nani. Kwa hiyo unaona baadaye huyo madam anachoka, anaanza kuona mbona huyo anakuja kunifundisha mimi nyumbani kwangu. Huo utaratibu inawezekana ni mzuri kwao, lakini pale alikofika kwenye eneo la kazi hakuna huo utaratibu. Kwa hiyo nadhani tunarudi kwenye mitazamo ambayo pia tumeielezea vizuri sana kwenye miongozo yetu kwamba ni namna gani utakwenda kufanya kazi kitaalamu, namna gani utafika kwenye eneo lako la kazi ukajua kwamba mwajiri wangu anataka nini, tamaduni za nyumbani kwake ni zipi. Kikubwa tu ni tamaduni chanya za kimungu kuhusiana na malezi ya watoto wake, kuhusiana na vyakula sijui anavyowapa na nini, ni kulingana na anavyotaka mwajiri wako. Tunaelewana wadada? Kwa hiyo usiende ukafikiri kama ulivyolelewa miaka 10 nyuma kule nyumbani kwenu, unataka na mtoto wa mwajiri wako aliyozaliwa 2020 alelewe kama ulivyolelewa. Hiyo haitawezekana kwa sababu maisha yamebadilika, lakini pia kila mtu ana tamaduni na maisha ya kitofauti. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mitazamo yako, nenda kafanye kazi kitaalam, kiprofessional. Hii haimaanishi kwamba kwa sababu wewe ni traditional ndio usifanye kazi yako kitaalamu. Unaenda kufanya majukumu yako ya kazi za ndani, lazima ujue mwajiri wako anahitaji kitu gani na ni lazima ujue ni kitu gani ambacho hakitaki. Sawa? Lakini pia nataka nijazie kwamba watoto wanajifunza kulingana na mazingira na watu wanaowazunguka. Yaani mtoto ni kama kuanzia mdogo, kwa sababu wengi wao mnajikuta hata mnawalea watoto wa miezi, hawajaanza hata kuzungumza, hawajaanza kufanya chochote. Wale ni kama empty bottle. Kwa hiyo sasa wewe ndo unaanza yani ni kama chupa au chombo ambacho kipo tupu. Kwa hiyo kila kitu ambacho anazidi kukipata, hata kujifunza tu kusema mama, yule mtoto, wanasema wanasayansi kwamba ukimweka mtoto kwenye chumba ambacho hatosikia sauti yoyote au hatoona chochote, huyo mtoto hataweza kuzungumza kitu chochote. Yaani hatakuwa bubu, lakini hatakuwa na cha kuzungumza. Ni kwa nini? Hajaweza kupata mazingira au kujua watu wanaweza kuzungumza vipi. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba, ama maana yangu ni hii, kila kitu ambacho mtoto atajifunza ni lazima awe amekipata kutoka kwenye mazingira na watu waliomzunguka. Sasa dada wa kazi, unaenda kuwa mmoja kati ya mtu ambaye au watu ambao wanamzunguka mtoto. Tena inawezekana kabisa wewe dada ndio ukawa unakaa na mtoto karibu kwa masaa mengi zaidi hata kuliko wazazi wake. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba kila kitu utakachokifanya, muda mwingine hata kama umfanyii yeye, inawezekana hujamtukana mtoto, lakini amekusikia unaongea na simu, umetukana. Sasa yeye tayari amekwisha kusikia na yeye vile vitu vinamkaa ndani, anaanza kujifunza. Kesho na kesho kutwa unashangaa mtoto amekutukana, unajiuliza, au mama yake anashangaa mtoto amemtukana mtu, anashangaa. Kumbe ni kwamba vile vitu anakuwa amejifunza kutoka kwenye mazingira yanayomzunguka. Sasa ni lazima dada ujue kabisa kwamba wewe una mchango mkubwa sana wa either kumtengeneza au kumharibu mtoto. Na kwa wadada wa taasisi yetu ni lazima ukaweze kumtengeneza huyo mtoto, na ndio maana unalipwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Wazazi wao wanakuwa busy, wanatamani wawe sehemu ya malezi kwa asilimia kubwa, ila tu majukumu yanawaweka mbali. Kwa hiyo ni lazima wewe ujue mtazamo wako kwanza na matendo yako, na kila kitu unachokifanya kinapaswa kuwa na wema ndani yake na hofu ya Mungu ndani yake, ili kwamba watoto waendelee kuwa kwenye hiyo misingi ya kimungu na utaratibu ambao utamlea huyu mtoto hata atakapokuwa mkubwa, basi anakuwa na maadili mema. Tunaelewana? Haya, naomba niendelee kuileta, labda nimpe mwajiri hata mmoja na yeye atuambie kuhusiana na mada yetu. Kuna waliojoin muda sio mrefu, naomba nirudie tena kwamba siku ya leo tuna mada inayosema kwamba maadili na hofu ya Mungu vina mchango gani kwenye malezi na makuzi ya watoto. Maadili na hofu ya Mungu vina mchango gani kwenye malezi na makuzi ya watoto? Karibu sana madam, ili uweze kutupa mawazo yako.
Haya, wanatafakari. Wakati wanatafakari, ngoja na mimi niendelee kuwasisitiza wadada kwamba ili somo la leo mimi nitajitolea sana mfano. Wadada wote mliokuja kwenye kituo chetu na imani mnaona mafundisho yetu kwenu, si ndio eh? Haya mafundisho tunayowafundisha ni chanya au ni hasi? Ni chanya. Mna uhakika? Hatujawahi kuwafundisha ujeuri, tabia mbaya? Je, tumewahi kuwadhulumu? Hatujawahi. Sasa sisi tunaishi kwa kuonyesha mfano. Haya tunayoyazungumza tunataka yani sisi ndio tuwe picha halisi. Mnavyokuja hapa, yale tunayowafundisha ni kwamba tunataka tuwasaidie muwe watu bora. Kwa hiyo kama sisi tunataka nyinyi muwe watu bora, kule mnakokwenda pia mna jukumu la kwenda kuwaboresha wale mnaowakuta. Ndio hao watoto wadogo tunaosema kwamba ukimkuta mtoto hebu mboreshe. Kwa nini sisi tunahangaika sana kukusaidia wewe uweze kuwa bora? Kwa sababu tunajua wewe ukiwa bora, kwanza ndio kanuni ya kimungu, sisi tutabarikiwa kwa sababu tumekuboresha wewe. Je, wewe hutaki kubarikiwa? Hamtaki. Nyie mnawaza hela tu. Pesa ni wale watoto mnaowakuta pale. Kadiri utakavyoweza kumboresha yule mtoto akawa na maadili mema, akawa na tabia njema, akachukia kufanya maovu, ukakuta mtoto aidha hata alikuwa na tabia. Kuna story moja nilisikia nzuri sana. Mtoto alikuwa anakurupuka tu anaingia chumbani kwa wazazi wake, hakuna hodi, hakuna nini, lakini dada akamfundisha, ukienda unagonga. Wazazi wanashangaa mtoto ghafla anaanza kugonga. Wakauliza nini kimetokea? Kumbe dada aliyeenda pale ni dada ambaye anajua maadili mazuri na akamtrain yule mtoto. Kwa hiyo nitaka tu nijazie wakati waajiri wanajiandaa kuchangia hii mada kwamba sisi tunachokizungumza ndicho tunachokifanya kwenu. Tunaamini mnakuja na tabia za ajabu ajabu, lakini kwa kuwa Mungu ametupa uwezo wa kubadilika kama binadamu, tunawaelekeza ni tabia gani ambazo ni za dhahabu, ni tabia gani ambazo watu watakuwa tayari kuwalipeni, kwa sababu wewe unakuja una mastresi ya pesa. Kwa hiyo tunawaonyesha pesa sio zile noti, pesa ni tabia zako, ni utendaji wako wa kazi, ni nidhamu yako. Utakapoweza kuvionyesha hivyo, pesa zinakuja zenyewe. Na hiyo ndo kazi kubwa sisi tunayoifanya mahali hapa. Lakini hata pale ambapo tunakubaliana, dada, mkataba wetu utakwenda kwa muda fulani, ukishindwa hapa hii itakuwa hivi. Uwaga sio kitu kinacho akizaliwi tu. Ina maana ukivunja mkataba unajua kitakacho tokea. Ni sawa sawa na Mungu ametuelekeza. Jamani, tunajua ukiwa mtenda dhambi utaishia wapi?
Kwa nini sasa wewe ukivunja mkataba wetu usijue utakavyoishia ishia? Usije ukasema, kuna dada alikuwa anasema sijui dhamana kadhulumiwa, nikasema jamani, hebu njoo na mkataba wako twende mahakamani alafu tukubaliane nani kadhulumu nani. Kama unavunja mkataba maana yake kuna matokeo yake, si ndio eh? Na bosi pia, kuna mabosi wachache wamewavunjia wadada mikataba, wadada wamelipwa stahiki zao kama mkataba unavyosema. Kwa hiyo tu sisi hapa tunayowafundisha mwende mkayafanye kule makazini ni kwa sababu tunataka sisi tuwe mchango kwenu, na tuna uhakika kuna wadada wengi wamepita hapa, wameboresha maisha yao na tabia zao. Wale waliotaka kubadilisha sasa hivi wamekuwa ni watu wema, watu wazuri, na watazidi kuona mwanga kwenye maisha yao. Sasa na wewe kule unakokwenda nyumbani usiwe mbinafsi. Sisi tunatimiza hilo neno au kanuni ya Mungu kwamba mpende jirani yako kama sisi. Wewe unatujua sisi tunapokuja hapa tunaishi vizuri, tunakufundisha, we ni mtoto wetu, we ni ndugu yetu. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa nini sisi tunatumia energy ya ziada kufundishana? Kuna nani anafanya program kama hii Wadada Center tunafanya? Situngekuwa tu madalali wa kawaida kwamba wewe ukifika tu umetua na begi lako, huyo bosi yule pale, boda boda chukua nenda. Kwa nini tunawekana kwenye mstari kama hivi? Tunafundishana, tunaelekezana maadili, hofu ya Mungu, mbinu za mafanikio kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu tunatekeleza kanuni ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo na wewe unapofika kule kazini, wapende wale unaoenda kuwahudumia kama sisi tunavyowapenda nyie. Sisi tunafurahi dada anapotimiza malengo yake. Tunaona huyu mtu kweli katoka hatua moja kwenda hatua gani nyingine, na tunafurahi zaidi tunapopata sifa nzuri kwa bosi kwamba jamani, mmenipa dada mzuri, dada siku hizi sina stresi, watoto wangu wanaenda vizuri, wana tabia nzuri, kila kitu kinafanyika kwa wakati. Hiyo ni sifa njema, na hiyo sifa njema haiji hivi hivi. Kwani bosi ataongea maneno matupu au ataambatanisha na maokoto? Sina maokoto eh? Lakini bosi akisema tabia zako mbovu, utapata hela kwake? Wala Wadada Center upati, utapoteza dhamana, utapoteza kazi kwa bosi wako, tabia mbaya jinsi zinavyotugharimu. Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa nataka tu kusisitiza, na yote hayo tayari tumeshawatengenezea mwongozo, wala hata usipate shida. UnatakaKujigeuza kuwa dhahabu, mwongozo huu hapo utakusaidia. Haya yote tunayojadili hapa tumesha yaweka humu, kwa sababu ni mambo tumeyafanya kwa muda mrefu, na tunajua kiu na shauku ya mabosi wetu, na tunajua kile ambacho nyinyi mnakikosa, kile ambacho mnashindwa kukifanyia kazi. Kwa hiyo sasa tumeshawaandalia mwongozo, kazi kwenu.